Shirika la Echamii Eito likishirikiana na HelpAge International limekuja na mbinu mpya ya Climate Smart Agriculture kuboresha kwa wakazi wa kaunti ya Turkana, hususan haswa wakongwe.
Kwa mkutano ambao tulikuwa tumekuja ya Climate Smart Agriculture.
Emuria Alan Joseph ni chifu wa Kalemunyang Location, sub county ya Loima.
Shirika la Echamii Eito likishirikiana na HelpAge International aidha limekuja na mbinu mpya mbadala ya kuweza kuzalisha chakula katika kaunti ya Turkana kwa wazazi wakongwe. Aidha, walengwa sasa itakuwa ni zaidi ya watu 200 katika maeneo haya ya kaunti ya Turkana kwa majaribio. Aidha, wamesema wako sako kwa bako kuhakikisha kwamba wazazi wakongwe hawafi njaa, kwani wanakuwa na suluhisho ya baadaye. Chifu wa manispaa ya Lodwar amekuwa na haya ya kufurahia kutokana na kuzindua kwa mpango huo.
Kwa mkutano ya Climate Smart Agriculture ambayo ilikuwa inasimamiwa na Echamii Eito. Na katika mafundisho tumejifunza ya kwamba Smart Agriculture inasimamia mambo mengi. Unaweza kuwa na kitchen garden, unaweza kuwa na small scale business, unaweza kuwa na uwezo wa kuweza kupanda mti. Haswa wanasimamia mambo ya wazee, na wazee katika jamii wamesahaulika kwa mambo mengi. Na sasa Echamii Eito inajaribu kukumbuka wazee ambao wameonekana katika nyakati huu ni kuwa hawana manufaa. So wanaona ya kwamba kuna kitu huyo mzee kwa ile hali yako anaweza kufanya, anaweza kuweka ile shamba ndogo ya mboga, anaweza panda mti akimwagia maji, anaweza fanya biashara ndogo ndogo, kujikimu kuliko kukaa na kungoja watoto wamsaidie. Lina manufaa sana kwa wakongwe, badala ya wao kuwa wanakuja kurandaranda katika miji, wawe na kitu ambao wanaweza kufanya ili waweze kujikimu naye kimaisha.
Kwa upande mwingine, aidha, shirika la Echamii Eito limepiga hatua kubwa likishirikiana na HelpAge International kwa kuweza kuwakumbuka wazee kwa kuwafunza namna ya kuzalisha chakula na kuweza kujitegemea siku za usoni. Kwa upande mwingine, aidha, chifu wa Kalimunyang ambaye ni Joseph Emuria amesifia shirika hilo akisema kwamba lina ndoto nzuri kwa wazee ambao wamekuwa wakihangaika na kusahaulika katika jamii, na kusema mtindo kama huu sasa utawapa nguvu kwa kufanya mazoezi kwa kilimo kidogo ambacho watakuwa nacho mlangoni pao. Huyu hapa akizungumza.
Kwa majina naitwa Emuria Alan Joseph, ni chifu wa Kalemunyang Location, sub county ya Loima. Leo semina ambayo imewekwa hapa na organization ya Echamii Eito wakiwa pamoja na kampuni ya HelpAge imekuwa ni yenye kufana na ni ya kuvutia, na kwa maoni yangu hiyo ajenda ambayo imewekwa hapa ya kusaidia wamama wazee na ninafurahia sana na najua itawainua maisha ya wamama ambayo wamesahaulika sana, especially wakati wa kiangazi wanakosa kitu ya kula, hata wanakosa kitu ya kupata dawa nayo. Sasa hii project itawasaidia pakubwa sana, sio tu hao peke yao. Hiyo usaidizi inaona inakuwa extended mpaka hata kwa watoto wao wale ambao watafunzwa hata kulima katika hali ya kuwasaidia wao kufanya hiyo kazi.
Kwa majina naitwa Eleman Eliokono David. Ni village administrator, Turkwel Village Unit. Turkwel Village Unit iko chini ya wadi ya Turkwel, Loima Sub County, Turkana.
Nashukuru zaidi organization ya Echamii Eito kwa kutualika tukiwa administrators ili tukaweze kuhudhuria workshop ambayo tunaitimiza leo kwa ajili ya kuwakumbuka wakongwe. Nikiwa mmoja ya wale watawala ambao tunatoka katika Loima Sub County au maeneo ya Turkwel Ward na Turkwel Village Unit. Mimi nashabikia zaidi mradi huu kwa sababu ni mradi ambao italeta manufaa. Mradi huu ambayo inaitwa Smart Agriculture ambayo italeta manufaa kwa wanajamii, especially hao wakongwe na wale vijana ambao watakaa kama caretaker ambao watakuwa wanasaidia wale wakongwe. Huu mradi ni mradi mzuri kwa sababu licha ya watu wakongwe kusahauliwa katika jamii na pia kukabiliwa na changamoto katika hali yao jinsi walivyo kwa sababu ya uzee. Nafikiri huu mradi itakuja kuwafanya kuwa wanajishughulisha, wanajibidiisha. Watakuwa na mawazo mengi ambayo ni ya uzee itafungua, kwa sababu wengine watajumuika kufanya biashara, kilimo biashara, wengine pia watafurahia namna huduma inavyowafikia. Watajiona pia hawa ni watu muhimu katika jamii, wanakumbukwa licha ya umri wao. Kwa hivyo mimi binafsi nikiwa kama mtawala wa Turkwel Village Unit, ninashukuru organization ya Echamii Eito kwa kushirikiana na HelpAge International kwa kuamua kuwasaidia wakongwe.
Kuhusu ni aina gani ya chakula ambacho kitakachokuwa kikipandwa katika baadhi ya mashamba ambao watakuwa wakimiliki. Aidha, shirika hili limesema wataleta wataalamu mbadala ambao wataweza kuangazia kilimo mbadala ili kusikuwepo na kupanda kwa chakula cha aina moja, badala yake wapande vyakula vingi ili soko iweze kupatikana nje na ndani ya kaunti ya Turkana. Hata hivyo, wamepongeza shirika la Echamii Eito kwa kujitolea kwa kazi hiyo. Kwa habari hizo ndizo napotamatisha awamu ya jarida kwa wakati huu. La kwangu jina ni Silas Rubani na kutakia kila laheri.